Fanya maamuzi ya kufanikiwa tu. Naposema kufanya maamuzi ya aina moja, maana yake ni kuendelea kufanya jambo hata kama kuna upinzani na changamoto za namna gani. Tukisema neno kufanya maamuzi ya aina moja, subiri, sijasema tu maamuzi, ila nimesema kufanya maamuzi ya aina moja ni kuendelea kufanya jambo hata kama kuna upinzani na changamoto za namna gani, unalifanya, unaendelea. Kama ni kuendelea kumtumikia Mungu, kama ni kuendelea kutembea na Mungu, unatembea na Mungu na kuendelea kutembea na Mungu, haijalishi ni mazingira gani, changamoto gani zitajiinua, lakini unafanya kwa sababu kuna siku nilijiambia kwamba nitatembea na Mungu mpaka Yesu ajapo. That is determination. Ni kuendelea kufanya bila kukata tamaa. Paulo anasema kwamba nimefunguliwa mlango mpana sana wa kufaa, lakini wapo wengi wanipingao. Nisaidie kuandika kwenye bracket. Nyuma ya kila mlango mpana wa kufaa kuna wengi wanaopinga. Kwa hiyo usije kuniambia kwamba mimi sijui nini kinatokea, ipo kibiblia. Paulo anasema kwamba nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa, Wakorintho wa kwanza sura 16 mstari wa 9, lakini wako wengi wanipingao, wengi wanipingao. Sikiliza, kupingwa ni ishara kwamba una kitu. Ukiona unapingwa kwenye jambo fulani, maana yake umebeba kitu ndani yako. Nisikilize kwa makini. Ukiona unapingwa kwenye jambo fulani, ujue una kitu ndani yako. Mtu mmoja akasema hivi, there is no any motion without reaction. Kwa hiyo kila motion ni matokeo ya reaction. Ukiona kuna msuguano, ujue kuna speed. Jaribu kufikiria barabara ya kutoka Kahama mpaka Dar es Salaam ingekuwa ni ya marumaru. Unafikiri kwa nini tairi haiko kama hii kapeti? Kwani tairi ina madude madude fulani hivi makubwa makubwa tena ambayo yanazalisha friction. Alafu kwa nini pia barabara ile lami, ukianguka kwenye lami utasuguliwa kweli, ngozi yako itaisha. Maana yake kwenye lami wametengeneza kwa namna ambavyo tairi ikija kwenye lami zitakuwa zinasuguana, zitakuwa zina react. Wakati lami inarudisha tairi kama vile naambia usiende, ndio namna tairi linaweza kwenda kwa urahisi zaidi. Kwa ukiona unazuiwa, ujue unaongezewa speed. Ukiona unazuiwa, ujue uko kwenye speed. Ndio maana wengine ukiona unazuiwa sana, unaanza kusifu kwa sababu ndio unakimbia. Sema nitafika. Nitafika. Kwa sauti moja sema nitafanya. Nitafanya. Kwa hiyo hata kama ni gumu kiasi gani, hilo ndio maana linanipelekea kuwa na dhana ya kwamba Mungu yuko upande wangu. Kwa sababu alijua kuna vitu vitakuwa ni vigumu. Ndio maana Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Lazima nifikie kesho yangu ya utukufu. Nina akili moja tu, lazima nifikie kesho yangu ya baraka. Sibadilishi ninachokiona, naangalia pale pale, napiga pale pale, napiga pale pale, napiga pale pale, hata kama panitikii, napiga pale pale. Paulo anasema kwamba na mimi napiga ngumi hivyo hivyo, si kama piga hewa, napiga ngumi hapo. Unajiwekea akili moja ya kwamba Mungu lazima atatukuzwa ndani ya mji kupitia mimi. Mimi nitamletea Mungu heshima kwenye mji. Na ukishaweka hiyo akili moja, hautakuwa na akili nyingine ya pili kama unataka kufanikiwa. Mungu atatukuzwa kwenye maisha yangu over. Hakuna kingine. Aliyewajua tangu asili, aliwachagua tangu asili. Aliyewachagua tangu asili, aliwahesabia haki tangu asili. Aliyewahesabia haki tangu asili, alijua watapata changamoto, aliwatukuza tangu asili. Kwa kuna watu tukiwa hapa tumetukuzwa tangu asili. Yaani kwenye kila ambacho nakipitia, Mungu alishanipa ushindi hata kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Unawazaje jambo kama hilo? Umewahi kuwaza kitu kama hicho? Tangu asili alinijua na alijua kwenye kile ambacho kinanipata nitakishinda. Tangu asili. Nauliza swali moja rahisi. Unafikiri Mungu hajui yanayoendelea kwa maisha yako? Anajua kila kitu. Kufanya maamuzi ya aina moja ni nguvu. Determination is strength.
Kufanya maamuzi aina moja ni nguvu. Nataka ujue ni nguvu. Isaya sura 37 mstari wa 3. Angalia, siku hii ni siku ya kejeli, ya matukano, ya fedhea, kwa sababu watoto wapo karibu na kuzaliwa, lakini hapana nguvu ya kuwazaa. Kuna tafsiri moja nikaisoma ilinifurahisha, but the woman is too weak to deliver. Manake muhusika ni mdhaifu sana kutoa, kudeliver. Sasa nisikilize vizuri kwa makini. Mwanamke yeyote akishaanza kuweka akili mbili kichwani hawezi kujifungua kwa namna ya kawaida. Nenda waulize. Akishaweka akili mbili kichwani, yani kama kuna akili ya operation ipo kichwani, hawezi kujifungua kwa namna ya kawaida. Nenda kaangalia kwa makini. Ni mwanamke ambaye hajui option ipo kwenye akili yake ndiye ambaye anajifungua kwa namna ya kawaida, kwa sababu she is determined. I'm going to deliver. I'm going, sio kusaidiwa na visu. I'm going to deliver. Akienda pale wanamwambia wale manesi push, anasema I am ready, niko tayari. Ni maumivu makali sana, lakini niko tayari, nilikuja kwa ajili ya hili. Wanawake wana akili moja, wale wenye akili moja ndio ambao tuletea matokeo. Push, ambia sawa. Push, sawa. Ambia endelea, push, sawa. Pa amezaa. Nisikilize, Biblia inasema kwamba akishazaa mtoto usahau kila aina ya uchungu alikuwa anaupitia wakati akizaa. Hii ni ishara kwamba ukizaa iko kitu ambacho umekibeba ndani, utasahau kila aina ya maumivu uliyowahi kuyapitia. Ndio maana unapaswa kujikaza uzae tu. Utamkuta mama yuko pale amelala, amejifunika, anacheka, anatabasamu. Ukimuuliza kwamba haumii popote, kasahau. Hata kama kuna maumivu vinaendelea kwa mbali, havikumbuki. Unajua kwa sababu gani? Kwa furaha ya kumshikilia mtoto. Nimeleta kitu kipya duniani. I am a hero. Bwana, jipigeni makofi. Yes. Mwanamke akishapata mtoto unamuona na furaha, watu wanakuja wanamletea zawadi, wanampongeza, hongera sana. Kwa hiyo nisikilize kwa makini. Ukishakuwa na akili moja ya kwamba hili jambo nitalifanya, nitakuwa huyu mtu, nitafika hapa, nisikilize. Siku ukifika hutakumbuka ulio kupitia wapi. Hutakumbuka maumivu ya namna yote ambayo uliyopata. Ndio maana watu wa namna hiyo waga hawana maneno ya kuongea. Waliofika mahali, mtu mmoja akasema hivi, watu ambao wako wana miaka miwili kwenye ndoa ndio waongeaji sana wanaofundisha kanuni za ndoa. Kuna mtu ana miaka miwili kwenye ndoa anafundisha usiku na mchana. Unajua ndoa lazima iwe hivi na hivi. Lakini watu ambao wana miaka 70 kwenye ndoa hawaongeagi. Mpaka muwaite mwanze kuwachokoza na kuwauliza, ndio mwana anaanza kuongea. Sema hapa mfanye hivi. Huyo mtu jua ana utulivu. Ashaona mengi, ameshafika mahali ambapo akiangalia hivi anajisikia kucheka. Ila wewe ambao unaongea sana, hata hujui miaka yako 10 mbele itakuwaje. Kuna furaha unapozaa kitu. Ndio maana nachotaka kwako ni kwamba weka maamuzi aina moja ya kwamba nitakuwa, nitafika, nitafanya, na haya matokeo nitakuwa nayo. Chochote ambacho kitajitokeza kama friction, kama kuzuia kwenda mbele, kipo ili uende kwa spidi nzuri zaidi. Kama una imani sema amen kwa ujasiri. Kimekuja kupa spidi uende kwa kasi zaidi. Akija ya kuua. Kuna maana moja nilipenda, nasema determination is the firmness of intention. Is the firmness of intention. Maana yake kufanya maamuzi aina moja ni uimara wa nia. Andika hivyo. Kufanya maamuzi aina moja ni uimara wa nia. Ni uimara wa nia alionayo mtu. Kufanya maamuzi aina moja ni uimara wa nia. Mnaoona wote hawa ambao sio na shule kubwa kwenye mji aliye kwanza na nasari, kakoma nayo akuiacha. Alikuwa anaona kitu kimoja tu mbele yake. Changamoto zilikuja wakaondoka watu wote, aliona kitu kimoja tu. Alikuwa apate hela hata shilingi, anawekeza tu hela zinaenda, aliwaza kitu kimoja tu. Aliendelea tu.
Hapakuwa na return, aliendelea tu. Anawekeza lakini hapati matokeo, aliendelea tu. Hawa ndio ambao wanakuwaga vinara wa mji. Ukisema mji fulani hauwezi kumwepuka yeye. Na watu ambao wakienda hivi hivi kweli kweli, ngoja hapa hakuna kweli, hakuna shimo hapa. Ehe. Hapa kweli. Nisije nikadumbukia. Hawa ndio ambao wanakuwaga watu mediocre, watu wa kawaida, watu ambao wanasema kuna mahali napaona. Akishaona pale anaanza kwenda tu, akidumbukia shimoni anajitoa. Yuko hivi tu anaenda. Yaani sikiliza, ukianza kuangalia unakanyaga wapi, utafika na kwenda. Very important. Yaani wale wanaangaliaga tu mbele. Check. Akidumbukia shimoni amekosea mahesabu, jamani mnisaidie. Wakati mnamsaidia anaangalia tu kule. Wakati mnamsaidia anaangalia tu kule mbele, anapokuona. Inakuwa ni rahisi sana kumjenga mtu wa namna hiyo kwa sababu ha lose focus. Rahisi sana kumsaidia. Yesu akamwambia Petro, vipi? Mimi ndio niliyekuita, ulipaswa kuinua macho yako na kunitazama mimi tu peke yangu. Ulianza kuangalia chini, ulianza kuangalia mawingu, ndio maana umezama. Wanaozama ni watu ambao wameshaanza kuangalia changamoto, akiangalia hivi. Serious? Serious? Mimi siwezi nikawa napitia vitu vigumu kama hivi. Wana lose focus, wanaanza kuzama kwenye maisha. Jifunze kwenye akili yako, hata kama utafeli mara 100, usiache kuangalia mbele. The firmness of intention, uimara wa nia. Strength of our wills and focus to remain steadfast in our effort. The strength of our will ni nguvu ya nia ambazo tunazo ndani, kubaki mahali pale pale pa nguvu zetu, sio kila mahali pa nguvu zako. Katikati ya wiki niliuliza watu, nilifundisha vitu visita, ngazi sita ambazo zitakusaidia kufikia kwenye mafanikio makubwa zaidi. Nikasema ngazi ya kwanza ilikuwa ni nini? Kusudi. Ngazi ya pili uwajibikaji. Ngazi ya tatu ubunifu, ujuzi. Ngazi ya nne, yes, nini? Uzalishaji. Ngazi ya tano mafanikio. Ngazi ya sita mguso. Nifundishe hiyo vitu katikati ya wiki. Nikasema ya kwamba kwa mfano Ronaldo ambaye mnamfahamu ninyi, angekuwa anauza matikiti maji, angekuwa na hela, lakini asingekuwa kama alivyo sasa hivi. Huo ndio kweli. Kuna eneo la mtu la nguvu ndio lamfanya dunia imtambue. Kwa hiyo na wewe una eneo lako la nguvu, unakuwa na uimara wa nia kwa lile eneo la kwako, kwa sababu huwezi kuwa kila mtu hapa duniani. Unasema ya kwamba kwenye bidhaa hii mji utanitambua kwa bidhaa hii, kwenye huduma hii mji utanitambua kwenye huduma, na unaweka hiyo picha na nia yako inabaki pale pale. Haijalishi mawimbi yatakupiga kiasi gani, changamoto zitapita kiasi gani, lakini unabaki pale pale. Hawa ndio watu ambao kesho wanakuwa vinara kwenye mji, wanakuwa juu kwenye mji. Kataa kuwa na akili mbili. Wafilipi sura ya, kabla tuende kwenye kitabu cha Wafilipi, nizungumzie mambo kadhaa mawili. Fanya maamuzi ya aina moja tu. Moja, kuona ahadi za Mungu zinatimia kwenye maisha yako. Sasa kuandika, fanya maamuzi ya aina moja tu, kuona ahadi za Mungu zinatimia kwa maisha yako. Alafu mbili, kuifikia picha unayoiona ndani yako. Kwa hiyo fanya maamuzi ya aina moja tu. Moja, kuona ahadi za Mungu zinatimia kwenye maisha yako. Mbili, kuifikia ile picha ambayo unaiona ndani yako. Maana kuifikia kesho yako ya utukufu. Unajiambia nitakuwa tayari kufanya kila jambo ambalo litanipeleka kwenye kesho yangu ya utukufu. Watu wenye mtizamo huu ndio watu ambao kama aliweka alarm saa 10 kamili waamka, sio kwa sababu hawana uzito, sio kwa sababu hawana uchovu, lakini waamka kwa sababu walio kufanya maamuzi ya kufanikiwa. Akisema nitasoma kitabu, kisoma.
Akisema nitafunga anafunga, akisema nitaomba anaomba, akisema nitaenda ibadani huenda ibadani, kwa sababu kuna picha wanaiona mbele yao. Mafanikio, mtu mmoja akasema, umsubiri mtu ambaye atasema ndio kwenye yale mafanikio. Sikiza kwa makini. Mtu mmoja alisema kwamba mafanikio humfikia mtu ambaye atasema ndio kwenye yale mafanikio, ambaye akisema nitafunga anafunga, akisema nitaomba anaomba, akisema nitasoma anasoma, akisema nitaenda ibadani ataenda ibadani. Huitikia ndio kwenye yale mafanikio. Sio mtu ambaye alisema Jumamosi nitaenda ibadani, Jumapili asubuhi anasema acha nipumzike. Mafanikio hawezi kuwa kwa mtu. Mtu ambaye ukimpa kitabu akisome anaishia nusu alafu anakukabidhi. Mafanikio huitikia kwa mtu ambaye amesema ndio kwa haya mafanikio, ndio kwenye haya mafanikio. Thank you Holy Spirit. Maradika suva angrasi soparada. Angalia, kila mmoja amewekewa kesho ya baraka na ya utukufu. Lakini kwenye maisha tuko hivi, Jumatatu tuko hivi, Jumanne tuko hivi, Jumatano tuko hivi, wachungaji tuko hivi, wafanyabiashara tuko hivi. Katika zile mbio za maisha kuna wengine waga wanazimia, wanalala. Anaweza kulala hapo miezi miwili, wenzake ambao walianza naye washafika mbali, ndo baadaye anajiamsha, anasemaje, acha na mimi nianze kwenda sasa. What a loss. Wenzake wameshafika mbali sana, ndo anaanza kujikusanya sasa naye aende. Mafanikio yako kwa watu ambao yani akiwa anakimbia hivi anarushiwa maji, anakunywa huko anakimbia. Mnaona wale watu ambao wanaendesha nani? Ambao wanaendesha pikipiki. Yale mashindano ya pikipiki niliona mahali walikuwa wanaendesha pikipiki kwenye matope. Sasa huyu ameshawaacha wenzake kaumbali kidogo. Sasa anataka pozi kwa sekunde kadhaa ili apate nguvu za kuondoka. Wenzake wanakuja kwa spidi kali. Sasa walikuwa watu kama watano. Huyu anamfuta, huyu anampa maji, alafu huyu anamsaidia, huyu anaweka sawa pikipiki. In the matter of 30 seconds, yani sekunde 30, alishakunywa maji, alishafutwa, alishawekwa sawa mguu, akaondoka. Wenzake wanafika pale, yeye ameshaondoka. Mafanikio hapo kwa mtu ambaye anasema kwamba niacheni kidogo, mtu ni hapa, yani sio jambo dogo kuonesha pikipiki, na nyinyi mnaona. Wakati unakaa hapo na kujitia moyo, anapita mwenzako, anakuacha. Mafanikio kwa watu ambao wanasema ndio kwenye mafanikio na wakayapata. Watu ambao wakatia tamaa picha ambazo ziko ndani yao. Ni dhambi kukatia tamaa picha ambayo Mungu ameweka ndani yako. Maana yake kumbuka, sio kasahau, unaua maisha ya watu wengi sana. Unaharibu kesho za watu wengi sana. Ukikatia tamaa picha ambayo iko ndani yako, unaua maisha ya watu wengi sana. Sikiliza, nisikilize kwa makini. Kama ni mgeni, kanisa hili tunaamini kwa habari ya maono. Tunaamini ya kwamba kwenye siku za mwisho Biblia inasema kwamba vijana wa kike na wa kiume wataona maono, wazee wataota ndoto. Ibrahim aliona maono akiwa na miaka 75. Kwa hiyo hakuna mzee hapa. Ibrahim aliona picha akiwa na miaka 75. Mungu alimwambia, inua macho yako, tazama nchi katika upana wake, katika urefu wake. Nchi yote nimekupa wewe. Miaka 75. Huwezi kuniambia kwamba nishazeeka sasa hivi na miaka 60, kwa hiyo tuachie wengine, labda hujaachie tu wewe. Lakini kesho ipo kwa ajili yako. Mungu alimuita Smith Wigglesworth akiwa na miaka 50, akavunja rekodi kuwa Apostle of Faith. Hakuna mtu aliyekuinuka duniani kama yule jamaa. Ndiye ambaye unasikiaga historia yake, alikuwa akiletewa mtoto maiti. Kuna wakati alikuwa kuletewa mtoto maiti madhabahuni, akawaambia hivi, si amekufa? Ndio. Si amekufa? Ndio. Kwani ana faida kwenu sasa hivi? Hana. Nampeleka wapi baada ya hapa? Kaburini. Ah, mweke hapo. Ilikuwa ni mtoto, ilikuwa ni mtu mzima, ilikuwa ni mtu mzima. Akamshika. Alipomshika alimbamiza ukutani mpa. Mtu mmoja akasema kwamba wewe ni mtu mbaya sana, huna hisia. Akasema hisia kwa maiti. Nimeshauliza kwamba mnampeleka wapi? Si kaburini ndio. Unakuwaje na hisia kwa maiti? Akaipiga ikagonga ukuta, ikaanguka chini. Akasema mwacheni. Wakamshika tena, muinue juu. Si unajua maiti ilivyo.
Ikainuka ikajiporomosha ikaanguka chini mpap. Jamaa akasema wewe ni mtu mwovu sana. Sema hakuna shida, si maiti. Akamwambia simama kwa jina la Yesu. Akaanguka tena. Akamwambia mara nyingine simama kwa jina la Yesu. Jamaa likakimbia. Mafanikio ndio anasemaga Yesu kwa watu kama ameanza huduma akiwa na miaka 50. Aliniambia simama, maiti likaanza kukimbia. Yule aliyekuwa anamtukana. Shangaa jamaa anakimbia. Hey! Siku moja akaletewa kiwete hawezi kutembea. Katoto. Akaambia kawekeni madhabahuni, zile madhabahu ambazo ziko juu kidogo. Kwa kuna urefu kutoka hapo alipo kwenda chini. Akakapiga mtama. Akakachukua mwa. Kaenda kutua, kamesimama kanatembea. Kalikuwa kana miguu imejikunja hivi. Watu wakasema kanaenda kuvunjika kila kitu. Kalivyotua hivi miguu imenyoka kanatembea. Utamtukana? Wapi? Siku moja alitoa mtu mwenye kansa ya tumbo. Alimbamiza ngumi moja hapa. Akakata pale pale akafa. Daktari ambaye alimtibu yule mgonjwa mpaka akachoka na ameshindwa, akaanza kushangilia, ameua, ameua, ameua. Na apiga ndugu zake sasa hivi, kaua, kaua, kaua. Jamaa unafikiri anamsikia, aendelea kuombea wagonjwa wengine kwa jina la Yesu, be healed, be healed. Jamaa anapiga kelele kule. Wakati daktari anasema ameua, ameua, anashangaa mgonjwa akasimama. Daktari akasema what? Mgonjwa haumwi, hana maumivu yote. Mtu mwenye miaka 50 akafanya mambo kwa miaka 37. Amekufa akiwa na miaka, ameenda mbinguni, hatusemaga amekufa, ameenda mbinguni akiwa na miaka 87. Unaniambia kwamba nimechelewa? Mtu aliitwa akiwa na miaka 50. Akaanza kumtafuta Mungu akifunga na kuomba. Na katika miaka ile ile ya 50 akavunja rekodi ya kuwa apostle of faith duniani. Hajatokea mtu kama huyo mpaka sasa hivi. Mungu alipoita akiwa na miaka 50 hakuwa na sababu. Alikuwa ni fundi wa mabomba ya maji machafu. Ndio ilikuwa ni kazi yake. Lakini baada ya kuitikia wito wa Mungu akaanza kuitwa kwenye makongamano makubwa mbalimbali duniani. Mafanikio husema ndio, aliyesema ndio kwenye haya mafanikio. Umfuata aliyesema ndio, niko tayari. Kama kuomba taomba, kama kufunga tafunga, hata kama utangaze mia mchungaji, si ajili yangu nitafunga. Fanya maamuzi kuona ahadi za Mungu zinatimia kwenye maisha yako. Usiwe na akili mbili. Kufikia picha ndani yako. Vitu viwili nimesema. Cha kwanza, hakikisha ahadi za Mungu zinatimia kwa maisha yako. Cha pili, unafikia picha ambayo unaiona ndani yako. Fanya maamuzi aina moja tu. Wafilipi sura ya 3 mstari ule wa 12 kuelekea mstari wa 15. Saidia kufungua Biblia chap chap. Wafilipi sura ile ya 3 mstari wa 12 hadi ule mstari wa 15. Kwa nini usifanye kwa spidi? Wafilipi sura ya 3 mstari wa 12 hadi ule mstari wa 15. Yes, come on. Angalia maneno ya mtumishi wa Mungu Paulo. Anasema si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu. La, manake hapana. Bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. That is vision. Kuna jambo ambalo limfanya Paulo ashikwe na Kristo. So anasema ya kwamba nakaza mwendo nipate kulishika. Maana hajalishika kamilifu, hajalishika bado, hajafikia kwenye peak point ya wito wake. Kataa kuishia katikati. Nasema kataa kwa jina la Yesu. Usikubali mpaka ufike, ukishika kile ambacho kwa ajili ya hicho umeshikwa na Mungu. Mungu anasema hivi, sababu kwa nini niko kwa maisha yako muda, kwa sababu kuna kesho umeibeba. Kuna kitu cha kukizaa. Maana yangu ni kwamba kama hujaelewa vizuri, unapaswa kukishika kile ambacho kwa sababu ya hicho manesi wamekushika. Wamekushika ili uzae. Unapaswa kushika kile ambacho kwa sababu hiyo mkunga amekushika. Kwa sababu hiyo mkunga anakuambia push. Kwa hiyo usiache mpaka umekishika kile ambacho kilimfanya mkunga aseme push. Maanake Mungu ndiye ambaye yuko nyuma ya kuzaa mambo.
Kwa anakuambia hivi, usiseme nimechoka. No, usiseme hivyo mpaka utakapokishika kile ambacho kilimfanya Mungu akwambie endelea mbele. Endelea kwenda, endelea kwenda. Yesu ni Bwana. 13, ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu. Hiko ndicho ambacho kimezaa somo la leo. Fanya maamuzi aina moja tu. Natenda neno moja tu, sifanyi mawili. Nikiyasahau yaliyo nyuma. Kwa kama kuna mambo yaliyokufanyia nyuma, sahau, usibebe vitu viwili. Usiangalie kesho na nyuma, utakwama. Acha kuangalia mbele. Mungu anakuambia, hey, Lutu na mke wako na watoto, twende mbele, msiangalie nyuma. Lutu akaanza kuangalia mbele, akuangalia nyuma. Watoto wakaangalia mbele, mama akaanza kukumbuka ya nyuma kidogo. Hivi kweli mbele tu, mbele tu, mbele tu. Alivyogeuka akawa nguzo ya chumvi. Ikupe picha kwamba kila anayegeuka ustak pale pale. Kama kuna kitu kidogo kupita kwa maisha yako, kiache kiwe historia. Kiache kuprove ya kwamba Mungu alikuwa na wewe. Kwa hiyo angalia. Nafanya neno moja tu, ninasahau yaliyopita. Alafu angalia anachokisema, nikiachuchumilia yaliyo mbele. Nikiachuchumilia, I hold fast, nikiashikilia bila kuyaachilia yaliyoko mbele yangu. Angalieni watu wa Mungu, mstari wa 14. Nakaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu. Sio tu mwito, mwito mkuu. Nataka nifike kwenye peak point ya wito wangu hapa duniani. Mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Angalia mstari wa 15 anapowashauri kanisa. Anaambia basi sisi tulio wakamilifu tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lote, Mungu atawafunulia hilo pia. Tuwaze na hayo. Yaani ukiwa unawaza vitu vyote kwenye maisha, waza pia kwamba kuna sababu ya kwenda kwenye wito wako mkuu. Sema sitaishia njiani. Yes. Natenda neno moja tu, sifanyi mawili. Thank you Holy Spirit. Yoshua sura ya 21 mstari wa 45. Yoshua sura ya 21 mstari wa 45. Chap chap. Yoshua sura ya 21 mstari wa 45. Tufungue Biblia chap chap. Yoshua sura ya 21 mstari wa 45. Wale tu walikuwa wanafanya neno moja tu, neno moja tu, akina Yusufu. Uzinzi hapa mlangoni, anafanya neno moja tu. Kuna mahali naenda, kuna ndoto nilikuwa naiotaota. Ni kama kuna watu walikuwa wananinamia, sijaona bado. Mimi ndo nainamia wengine bado. Mnanielewa? Yaani Yusufu aliwaza akasema hivi, kuna wakati niliwahi kuona miganda inaninamia, nyota zinaninamia, sijaona bado. Mimi bado namuinamia huyu mwanamke. Na kwanza ananisumbua sumbua nilale naye, sijaona bado. Maana kuna kitu kilikuwa kinamwambia Yusufu, bado hujafika, hujafika, fanya neno moja tu. Huyu mwanamke anamwambia tulale. Yusufu anasema kuna mahali nilipaona, sijafika bado. Hivi nikilala na huyu mwanamke sitaishia hapa. Hiyo ndio sababu kwa nini wengine hatufanyage dhambi za kiholela. Hiyo ndio sababu pekee. Nilisema hivi, niliandika ujumbe Facebook, nikasema hivi, kuna tofauti kati ya anayeambiwa usifanye dhambi kwa sababu hatina jehanamu, na kuna ambaye hafanyi dhambi kwa sababu amebeba kitu cha kidunia. Kuna wakati akikaa anajiambia na kitu cha kitaifa. Kuna wakati anajiambia kwamba wafalme watakuja. Kuna wakati anajiambia kwamba waziri mkuu atakaa kwenye kusanyiko ananisikiliza. Kuna wakati anajiambia kwamba mawaziri watakaa wakinisikiliza. Kuna wakati Tanzania itakaa ikinisikiliza. Kuna wakati wafanyabiashara wataniita nitaongea nao. Niishie kwa huyu mwanamke huyu. Yaani manake mimi ndo niishie kwa huyu mwanamke maisha yangu yote hapa. Hao ndo watu najiambiaga kwamba haiwezekani. Kuna wengine kwa sababu ya picha iliyowekwa ndani yetu, mtu akija hata kama akikuvulia nguo, lala na mimi, unaambia chukua shati. Chukua shati, chukua. Unataka na kitu gani kingine? Toka mwanaume, kifua kiko wazi. Wanashangaa wafanyakazi wengine, Yusufu vipi?
Kuna kitu kilikuwa kinamwambia Yusufu, mimi ni majibu ya dunia. Kuna kitu kilikuwa kinamwambia Yusufu, mimi ni majibu ya dunia. Nilale na huyu mwanamke nishie hapa. Huo ndio ufunuo wa juu wa kuishi maisha huru mbali na dhambi. Kama ulikuwa hujui. Mimi niishie hapa kulala na huyu mpagani akanipa katoto kasicho na mwelekeo ambacho yani niishie hapa tena asinioe, niishie hapa. Ukiangalia kitu kilichoko ndani, yamkini familia ilikuwa inanisubiri mimi niwe majibu kwa eneo la ndoa, wao wameshaharibu sana, yamkini mimi ni majibu. Tukiwazaga hivi kuna vitu hatufanyagi, ndio maana tunaona tuko hapa. Wakati tunawaza hivi kila wakati, ukiona maono unapata nguvu ya kushinda dhambi.
Amen.
Wakati ukiona maono yako, hata kama mtu aje mrembo kiasi gani, maono ndio marembo kuliko vitu vyote. Maono ndio ambayo yana urembo wa kila namna. Nitakaa na wakuu, nitatembea kwenye gari ya maana, nitaishi kwenye nyumba ya maana, nitakuwa na vituo vya watoto yatima, nitasaidia wajane. Unaona hiyo miaka ambayo watoto 40 wanakukimbilia na kukumbatia, baba uliyetulea tumefika hapa. Unajisikiaje ufahari kuona umekuwa majibu, unasomesha hata watu 1000? Unajisikiaje ndani yako? Hiyo miaka huwezi kuiacha ikaondoka na mwanamke mmoja wa Kahama ambaye hajasoma, hajui anaenda wapi, hata hajui kwao ni wapi. Hapo ndo wakati tunajitofautisha na wengine. Unajua pastor, ilivyotokea mpaka sasa hivi sijui. Sisi tunajua. Sisi tunajua. Kwa sababu Paulo amesema hivi, mkiwaza mengine na ili msilisahau pia, wazeni kwamba kuna kufikia mwito mkuu. Imagine Paulo katika upaulo wake. Paulo katika upaulo wake au katika utume wake. Kila akienda kwenye kanisa anamwona mwanamke mmoja mrembo mzuri na hajaolewa, na Paulo yuko single. Naruhusiwa kibibilia kumchukua huyu mwanamke, lakini Paulo anakuambia ninaua mwili wangu kila siku. Kwa nini? Sababu kila kanisa alikuwa anamwona mwanamke wa kuoa. Mimi Paulo nikioa mwanamke sasa hivi sitafika. Imagine Paulo ilibidi awe toasho kujitolea. Nani anaweza? Mimi mwenyewe siwezi. Ilibidi asoe kwa makusudi ili afikishe injili kwetu. Galatia anaona kuna mrembo yuko pale. Akirudi huku Frigia kuna mrembo yuko pale. Thesalonike kuna mrembo anamhudumia. Come on, mimi Paulo nifanyaje? Akatoka na version akasemaje? Na utesa mwili wangu na kuutumikisha. Maana mwili unamwambia Paulo oa. Unamwona nani Filipo ana mke, ana mabinti wazuri manabii. Nawe oa uzae manabii. Paulo akasema hapana, mimi sio kwa ajili ya kuoa. Petro ameoa mtume mkubwa. Kulikuwa na mama mkwe wa Petro. Maana Petro alikuwa ameoa na alikuwa na watoto. Paulo akasema kwamba mimi sikuzaliwa. Mimi sikuzaliwa mara pili kwa ajili ya kuoa. Hii sio ya kwangu. Naua mwili wangu kila siku. The man of discipline. Watu wa nidhamu ndio watu ambao wanajua wanaenda wapi. Nidhamu ya level ya juu wamejiwekea kwenye roho zao. Usipofanya hivi na hivi na kuacha, unaambia ukwepo kwenye question na maisha yangu. Ukwepo kwenye muamala wa maisha yangu. Nenda kama ulivyokuja. Yes. Yoshua sura 21 mstari wa 45. Halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa amelinena kwa habari ya Ibrahimu Amasi, kwa habari yako mtu wa Mungu uliokaa mahali hapa, kwa habari ya biashara yako, kwa habari ya familia yako, kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya fedha yako. Biblia inasema yalitimia mambo mangapi? Alichokisema Mungu kwa habari ya ndoa kitatimia. Alichokisema Mungu kwa habari ya afya yangu kitatimia. Alichokisema Mungu kwa habari ya maisha marefu kitatimia. Alichokisema Mungu kwa habari ya mafanikio ya kiuchumi kitatimia.
Paswa kufika kwenye hiyo level ya kuwa na hiyo akili ya kwamba kila ambacho Mungu aliyokisema lazima kitimie kwenye maisha yangu. Sina option B, nina maamuzi aina moja ya kuona kimetimia kwenye maisha yangu. Kama alisema kwa namna fulani kitatimia, yeye si mtu akasema uongo, kitatimia. Si mwanadamu akajuta, kitatimia. Fanya maamuzi aina moja tu. Huu ndio mstari niliusoma 2020. Aya, nilivyosoma niliruka juu. Kumbe inawezekana mambo yote ambayo Mungu amesema kwako yakatimia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Watoto ni watumishi wa Mungu wazuri, ndoa yako ni ya baraka, afya iko sawa, fedha ipo, unasaidia watu mpaka unafika ukiwa na miaka 90, kila kitu kiangalia nyuma hivi kimekamilika katika ukamilifu wake. That is a life. Haya ndo maisha. Hiyo shule ambayo kuna hiyo na ndani ipo, wewe ndo mkurugenzi wa hiyo shule. Ile kampuni ambayo ulikuwa unaliona ndani lipo, wewe ni mkurugenzi wa ile kampuni. Unaona wafanyakazi wanavyotoka na kuingia, unamwona mwanao ndo mkurugenzi sasa ambaye anakaimu. Unaenda kutembelea pale, unaenda kwenye kituo cha watoto yatima, umewajengea, wanakula, wanafurahi, wanakuita babu babu. Ay, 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 ay. Kuna mtu mmoja amecheka kicheko kizuri pale. Na mimi ndo nikicheke kicheko ndani. Kuna raha yake. Kila kitu kimekaa sawa sawa. Kila ambacho nikiona ndani kimetokea nje. Soli ulipokata kona moja ya Kariakoo ukolewa na Muislamu. Ulivyorudi hivyo ukarudi kanisani. Ulivyokata nyingine ukolewa. Au kama ni kijana wa kiume hivi. Kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 20. Warumi sura ya 4 mstari wa 20. Warumi sura ya 4 mstari wa 20. Ili kanisa ukitamani kuliacha uwezi. Ukiama ukienda huko unajisikia kurudi. Ukija hapa ni kama vitu ni vizito. Ukitoka unaenda kukutana na uji unasema mimi siwezi kushiba. Ni baraka jumlisha baraka. Warumi sura ya 4 mstari wa 20. Biblia inasema lakini akiona ahadi ya Mungu hakuwa na maamuzi ya aina mbili. Hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu. Mstari wa 21, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Moja, anaweza kufikisha pale ulipopaona. Mbili, anaweza kufanya kila ambacho alikiahidi kwa ajili yako. Ahadi zote za Mungu katika Kristo Yesu ni ndio, na katika yeye ni amina. Ni ndio maana yake nini? Usiwaze mara mbili kwenye kile ambacho Mungu amekisema. Yaani lazima kitokee. Si ndio nawapa siri? Ukisoma kitu kwenye Biblia kama ni ahadi ya Mungu kwa ambaye inazungumzia eneo fulani la maisha yako, ukikisoma kile kitu jua kitu kimoja tu ni ndio. Yaani lazima kitimie. Alafu katika yeye ni amina, maana yake na iwe kwangu. Kila ambacho Mungu amekiandika kwenye Biblia kwa ajili yako ni ndio, hakina option B, na katika yeye ni amina. Na Paulo anasema hivi, Yesu tuliyomhubiri kwenu ninyi wa Korinto sio ndio na hapana. Yesu tuliyomhubiri ni ndio peke yake. Kuna mistari tukisomaga sisi ndio inatupa sumu. Tunakuwa tulivyo hivi. Tunakuwa kali kwa shetani, tunakuwa tata kwa sababu ahadi za Mungu sio ndio na hapana, ni ndio. Hiyo ndio unamshika mtoto unamwambia shetani, kila kutoa kwema na kila kitu kilicho kamili chatoka juu. Huyo mtoto ametokea mbinguni, unajua. Usiniletee uhuni hapo. Ondoka, ondoka, ondoka. Imagine watoto ndio wanatusikiliza hivyo. Yaani baba bwana ni mtu mtata sana. Yaani baba, yaani sisi ndivyo tunavyoongelesha watoto. Mtoto anabidi, unajua mimi Faith ananiangaliaga hivi. Nimekosea mimi au kuna mtu mwingine anasemeshwa? Tuanze kujiuliza maswali, mimi ndo nasemeshwa au mwingine? Inabidi apoe, anapoa, anapoa. Alafu nikishamaliza nambariki, nambusu, naambia wow, love you. Anajua kuna mtu mwingine alikuwa anaongeleshwa hapa. Haiwezi akawa mimi. Aina za nguvu ambazo tunazihitaji ili kuzaa mambo. Aina za nguvu ambazo tunazihitaji ili kuzaa mambo. Nasema na maamuzi aina moja tu. Aina ya nguvu ambazo tunazihitaji ili uzae jambo.
Moja ni nguvu ya imani. Nguvu ya imani. Nguvu ya imani. Aina za nguvu unazozihitaji ili kuzaa jambo. Aina za nguvu unazozihitaji ili kuzaa jambo. Moja ni nguvu ya imani. Warumi sura 4 mstari wa 20. Bali alitiwa nguvu kwa imani. Kila unapofanya maamuzi ya kumwamini Mungu umepata nguvu. Na kila wakati unamwangalia Mungu unapata nguvu, unaendelea mbele kuifuata hiyo picha iliyoko mbele yako. Kwa unataka nguvu ya imani. Hebu sema kwa sauti, nguvu ya imani. Yes. Nguvu ya imani maana yake ni kuwa na uhakika na mambo ambayo ni kama taraja kwako. Unaona hajatokea bado, lakini una uhakika nayo. Unajua Mungu yuko nyuma ya mambo. Lazima yatimie. Hiyo ni nguvu ya imani. Kumuona Mungu kwenye jambo fulani, hiyo ni nguvu ya imani. Kuona Mungu yuko pamoja na wewe kwenye changamoto fulani, hiyo ni nguvu ya imani. Kuona ya kwamba uko peke yako kwenye mazingira fulani, hiyo ni nguvu ya imani. Kuona ya kwamba kwenye kila hatua Mungu yuko na wewe, hiyo ni nguvu ya imani. Kuendelea kuomba katikati ya mazingira magumu, hiyo ni nguvu ya imani. Kuendelea kufunga, hiyo ni nguvu ya imani. Kusoma Biblia wakati mambo yote yanakukataa, hiyo ni nguvu ya imani. Kwanza kumshukuru Mungu na kumsifu katikati ya usiku wa manane, hiyo ni nguvu ya imani. Kutoa sadaka wakati mambo yamekwama, hiyo ni nguvu ya imani. Unajua yuko hapa. Unajua yuko hapa. Fanya kila kitu, unajua yuko hapa. Mbili, nataka nguvu ya uvumilivu. The force of faith, the force of patience, perseverance, long suffering. Ndio majina ya uvumilivu haya. Nguvu ya uvumilivu. Ibrahim alivumilia miaka 25 ili hadi itimie. Kuna mtu mmoja miezi 4 na kuchosha. Na kanisani unaacha kuja. Miezi 4. Ibrahim alikaa miaka 25. No way. Aliyeniahidi sio mwongo. Ninashawishika atakifanya. Atakifanya. Unajisikiaje kama ni Ibrahim katika miaka ya 100 ndo akatoka anazaliwa? Kako sawa kabisa. Hakana, sio punguani. Kama unavyosemaga watoto waliozaliwa uzeeni wana shida ya kiakili. Isaka alikuwa yuko sawa kabisa kwa sababu ni mtoto wa ahadi. Sio biological. Biological ni Ishmaeli. Hiyo ni biological. Ila this was a spiritual seed kwa sababu alipaswa kuja mpaka kwa kina Ibrahim Amasi huko. Kama Isaka tu watoto wa ahadi. Jamaa vumilia tu. Wanaume tupo? Sema ahu. Nauliza wanaume tupo? Na wavulana humu ndani, wanaume tupo? Huyu ndugu mwanaume ambaye anaitwa Ibrahim amefikisha miaka 86 hadi haijatimia. Mama akamwambia hivi, mzee mwadilifu, mzee mshika maadili, mzee mtakatifu, we mzee mkamilifu, unasubiri mtoto wapi? Kwangu mimi. Mimi nafikiri alimcheka, ambia mzee jiongezage. Hajiri huyu hapa anaingia na kutoka, uoni? Ibrahim haoni. Mzee kama huyo miaka 86 anatunza ndoa yake, mke wake hana mtoto. Ila jamaa linamtunza mke wake tu, liko naye, limebaki naye, alijaoa mwanamke mwingine. Mpaka mwanamke anamwambiaje, toka nje ya ndoa upate mtoto wewe. Uadilifu wako utakuponza. Na hiyo ahadi ambayo Mungu alikuahidi haitatimia. Ibrahim anamwambia kwamba hamna, mimi naona kama vile ni sawa. Naona kama vile atakuja tu. Ndio yeye aliyemshawishi Ibrahim atoke nje ya ndoa. Ndio Ibrahim akaenda akazaa na Hajiri. Alipozaa, oh Mungu asante kwa ajili ya huyu. Mungu akamwambia hakuna kitu. Huyu hawezi kuwa mrithi. Anatoka kwa Sara. Anatoka. Unamfahamu Mungu, namsikia anatoka kwa Sara. Ndio maana wakati mwingine mahali popote penye Mungu waga panakataa. Panakataa. Mahali penye Mungu, hata kwenye mradi wenye Mungu panakataa. Panakuambia sio hapa, panakuambia nenda upande mwingine. So you must be careful. Lazima ujifunze kuvumilia na kushikilia hapo hapo mpaka umeona matokeo. Ibrahim katika miaka ya 100 ndo hadi inatimia. Mwanaume. Mwanaume kweli kweli. Yeah, sawa ndo wanaume. Yeah. Sifa na shukrani. Mtu wa Mungu nisikilize kwa makini. Katikati ya changamoto, Paulo na Sila wamekaa gerezani. Wamepigwa fimbo kwa kuvuliwa nguo. Sio fimbo ambazo unapigwa ukiwa umevaa nguo. Unavuliwa nguo kwanza afu unapigwa fimbo.
Wana vidonda migongoni, wana vidonda kwenye makalio, wana vidonda kwenye mapaja, wamepigwa kila eneo la wauma. Wakaingizwa gerezani. Biblia inasema gereza ndani ya ndani kabisa, hawakuwekwa nje nje. Alafu wakiwa kule, imagine hamko kwenye godoro, eh? Mko kwenye kama ni mawe, kama ni simenti, sijajua wakati ule walikuwa wanafanya nini. Ndio mmekaa kwenye hiyo simenti, labda tuseme kwa wakati huo sijui ilikuwa ni kitu gani. Ukikaa panauma, ukilala kwa tumbo panauma, ukisimama panauma. Tufanyaje? Katikati ya changamoto, katikati ya mazingira magumu waliokuwa nayo Paulo na Sila, wakaambiana, bwana, kwenye haya mazingira hakuna namna tunaweza tukakaa na kuanza kuyatafakari. Wakaweka nyimbo za kusifu. Imagine, sijui ndio Sila alikuwa anaimba nyimbo anaitikia Paulo, sijui wote walikuwa wanaimba kwa pamoja na kuitikia wote, sijui. Lakini wakaanza kupiga makofi, wanamsifu Mungu kwa sauti, bila sema na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikia. Wakaanza kupiga makofi wakimsifu Mungu. Piga makofi usiku, panapo usiku wa manane, Biblia inasema. Paulo na Sila wakaanza kumwimbia Mungu nyimbo za kumsifu na za kumshukuru. Biblia inasema walipokuwa wakisifu na kusifu, likatokea tetemeko gerezani. Hawakuwa wanaomba, likatokea tetemeko gerezani. Tetemeko likatingisha gereza, na lilipotingisha gereza, milango ya gereza ikafunguka, kufuli zikafunguka, hazikukatika, bila sema zilifunguka. Vifungo vyao na vya wafungwa wote vikalegezwa. Imagine mlikuwa mmefungwa sana miguu na mikono, mlikuwa mko hivi. Jaribu kufikiria walikuwa wanasifu kwa namna gani? Nyinyi watu wa Mungu, Biblia zenu hizo ni kama zimekuwa ni za kubeba tu na kuja kanisani. Zisomeni. Imagine watu wamekaa hivi, wanasifu vipi? Kwa sababu Biblia inasema vifungo vyao vililegezwa, si sawa? Maana walikuwa wamefanyaje? Wamefungwa. Na walikuwa wamefungwa hivi. Wanamsifu Mungu vipi sasa? Lakini wanasema Biblia inasema walikuwa wakimsifu Mungu wakiwa hivi. Ghafla vifungo vyao vikalegezwa. Wakaweza kutoa mikono yao na wafungwa wengine. Imagine mtamsifu Mungu kwa staili gani? Kwa sababu umefunguliwa vifungo automatic. Hujaona mtu anayekifungua ghafla vikalegea kwa mikono yako. Alafu ghafla unaona milango inafunguka. Aya. Mimi naamini ya kwamba wafungwa wote waliwahi kuokoka. Sorry, wafungwa wote walikuja kuokoka. Ninaamini waliokoka kwa kuona ule muujiza. Mkuu wa gereza aliyekuwa anasimamia lindo siku hiyo, alivyoshtuka usingizini akakuta Petro na akakuta Paulo na Sila wako sawa, hawajafungwa, milango yote iko wazi. Akachukua upanga chapo akasema manake wafungwa wametoroka wote. Anataka kujikata. Paulo akamwambia, usijidhuru. Hatujafanya haya mambo, yametokea mbinguni automatic. Na kila mtu yuko humu ndani, hakuna aliyeondoka. Akachunguza wote wapo. Akachunguza wote wapo. Oh, imekwaje kwaje? Hatuna namna ya kuelezea. Tulikuwa tunamsifu Mungu na amekuja. Ametusaidia. Akaanza kuambia, nifanyaje ndugu zangu niokoke? Mtu aliyekuwa anawapiga makofi, aliyekuwa anawapiga ngumi, aliyekuwa anawaambia ingia wewe pumbavu, ingia. Leo anasema nifanyaje niokoke? Biblia inasema kwamba mtu yule yule ambaye aliwaingiza kwa fujo na kuwapiga akawapeleka nyumbani kwake. Njooni hapa. Alipofika nyumbani akachukua maji akaanza kuwakanda. Alafu wakati anawakanda anasikia injili ya Yesu. Alafu baada ya kuwakanda akawapikia chakula kizuri. Wakala chakula kina Paulo Sila. Akaokoka yeye na familia yake yote. Maana anajaribu kusema kitu gani? Yatakayoendelea yote mimi nitadhibiti. Wakiniuliza wako wapi, mimi nitaongea. Nyie ondokeni, nendeni. Haya, kwa kusoma hivyo nafikiri sifa ni kitu kidogo. Sifa si kitu kidogo. Kikubwa sana. Sifa imeangusha bahari na imeangusha ukuta wa Yeriko. Ni kitu kidogo kile. Sifa imempa ushindi mkubwa Yehoshafat. Iko sio kitu kidogo. Lakini ndio tunakwambia kwenye changamoto au kwenye mazingira fulani unapaswa kuwa ni mtu wa shukrani na sifa. Unataka nguvu ya sifa na shukrani. Na hiyo inakusaidia kubaki kwenye jambo moja. Ukiwa unamshukuru Mungu inakusaidia kubaki kwenye jambo moja. Ukiwa unamtukuza Mungu inakusaidia kubaki kwenye jambo moja.
Ukiruhusu roho nzito inakutoa kwenye mstari. Nguvu inayofuata, nguvu ya maombi. Nataka nguvu ya maombi. Ukitaka kuzaa jambo, ukitaka kubaki kwenye jambo lile lile, unataka nguvu ya maombi. Nataka nguvu ya maombi. Yaani vitu vikibana bana, vikikaza nawe kaza. Vikionekana kama vinaenda pabaya zaidi, nawe nenda pabaya zaidi. Havieleweki na wewe usieleweke rohoni. Ni kama vinakujia vibaya na wewe viendee vibaya. Ni kama vinakwambia umeshindwa na wewe viambie nimeshindwa. Yaani vikikaza ndio uko kwenye magoti. Vikikaza unasema ngoja niongeze maombi sasa. Vikikaza sema naongeza na mfungo. Vikikaza unasema naongeza siku 2 kavu. Vikikaza 3 kavu. Vikikaza unifahamu. The devil can fight hard but he cannot fight long. Shetani anaweza kupambana vikali ila hawezi kupambana kwa urefu. Hawezi kuendelea sana kupambana. Anafika mahali anasemaje, hii bwana hii kitu endelea tu. Mbane hapo. Ni kama unasikia kutokuomba unaambia shetani angalie hii saa. Ni saa ngapi? Saa 5 kamili. Nitatoka hapa saa 8 kwa taarifa yako. Unaanza kuomba. Ukijisikia kuchoka sema hamna kitu hapa. Naendelea. Kesho pamebana, ambia shetani hapa ni saa ngapi? Saa 4. Saa 8 tunaondoka hapa. Lakini sasa hivi anatuma message za group. Wapendwa. Naambia watu wapendwa, siko sawa. Wametumia watu 20. Mkiwa kwenye maombi yenu mnikumbuke na mimi, hawakumbukage watu wale. Kwenye maisha ya imani unapaswa kuwa na hizi akili tatu. Naomba niziorodheshe hapa. Unapaswa kuwa na akili tatu. Chap chap. Kwenye maisha ya imani unapaswa kuwa na akili hizi tatu. Kwenye maisha ya imani unapaswa kuwa na akili hizi tatu. Akili ya kwanza, sitaacha. I will never quit. Ndio akili unapaswa kuwa nayo kutoka kwenye ibada ya leo. Sitaacha, I will never quit. Akili ya kwanza, sitaacha. I will never quit. Sitaacha. Akili ya pili, sitajitoa. I will never drop out. Yaani sitajitoa kwenye hizi mbio. Sitajitoa kwenye wito. Sitajitoa kwenye hizi mbio. Sitajitoa kwenye hili kusudi. Drop out ni kuacha kujihusisha na jambo fulani. Yamkini ilikuwa ni la kimungu. I will never drop out. Sitajitoa. Akili ya tatu, sitatoa macho kule ninakoelekea. I will never lose sight. Sitatoa macho kule nakoelekea. Macho yangu yatabaki kule tu. Hizo ndo akili tatu nimekuachia. Hizo ni za kwangu. Mungu alinifundisha mwaka 2021, alinifundisha hizo. Kwa yule ambaye anataka kusoma na kuzielewa vizuri, ukasome kitabu cha Waibrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5 kwa tafsiri ya MCG, Message Translation. Ukisoma utazipata zote pale. Waibrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Kwa Kiswahili pia unaweza kuyapata pale. Yapo. Ukiyasoma kwa makini utayapata. Yote hapo ya matatu. Yote hapo ya matatu. Waibrania 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kama unajua lugha ya Kiingereza unaweza ku download Multiversion Bible. Yaani Biblia yenye version nyingi. Andika tu Multiversion Bible zitakuja, na hiyo MCG ipo. Ukisoma utazipata zote, ziko pale. Kwa nini unapaswa kufanya maamuzi ya aina moja? Kwa nini unapaswa kufanya maamuzi ya aina moja? Mawili. Kwa nini unapaswa kufanya maamuzi ya aina moja? Jambo la kwanza ni kwa sababu Mungu ni mwaminifu juu ya ahadi zake. Simple. Unapaswa kufanya maamuzi ya aina moja ni kwa sababu Mungu ni mwaminifu juu ya ahadi zake. Andika. Unapaswa kufanya maamuzi ya aina moja ni kwa sababu Mungu ni mwaminifu juu ya ahadi zake. Hesabu sura ya 23 mstari wa 19. Mungu si mtu hata aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hata litenda, iwapo amenena hata lifikiliza. Manake Mungu husema na akafanya, lakini Mungu husema pia akatenda. Mungu ni mwaminifu juu ya ahadi zake. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 13.
Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 13. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 13. Kuna mtu mmoja maisha yako yanajengeka? Haya. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Maanake Mungu hawezi kuambia kitu alafu akabadilika. Akibadilika maanake anajikana. Umeweka wazi kwa kitu. Akisema nitakupa mtoto habadiliki. Akisema nitakuponya habadiliki. Akisema nitafungua ndoa yako habadiliki. Kama nimekutamkia kitu madhabahuni kwamba ndoa yako itarudi tu, habadiliki. Sema kwamba kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Natazama neno langu nipate kulitimiza. Na option moja tu, anatazama neno alafu analitimiza. Hilo tu. Sema amen kwa ujasiri. Yes. Hiyo ndio sababu kwa nini unapaswa kufanya maamuzi ya aina moja tu, ni kwa sababu Mungu ni mwaminifu juu ya ahadi zake. Yes. Mbili. Jambo la pili, chap chap. Sio tu kwamba ni mwaminifu juu ya ahadi zake, lakini ameahidi ya kwamba hata kuacha kabisa wala hata kupungukia kabisa. Andika hivyo hivyo. Ameahidi ya kwamba hata kuacha kabisa wala hata kupungukia kabisa. Maana yake siko peke yangu, hauko peke yako. Kwa maana yake hayo maono yatimizi peke yako, mko wawili. Amekuahidi ya kwamba hata kuacha kabisa wala hata kupungukia kabisa. Waebrania sura ya 13 mstari wa 5 na 6. Hizo ni sababu mbili unapaswa jipige kifua kwa hizo. Yaani usiogope, jipige kifua kwa hizo. Moja ni mwaminifu juu ya ahadi zake, lakini mbili, amesema hata kupungukia kabisa wala hata kuacha kabisa. Hem, tusome kitabu cha Waebrania sura ile ya 12. Sura ya 13 mstari wa 5 na 6. Chap chap. Muda wangu wa kufundisha umeisha. Chap chap. Aha. Waebrania sura ya 13 mstari wa 5 na wa 6. Hiyo lazima tusome wote. Lazima tusome wote. Aya, soma hapo, alafu ukisoma hapo uanze kuwaza vingine. Mimi sitakuchukua na cha kukusaidia. Mimi nakuonyesha siri ambayo kutoka hapa zitakupa kifua. Alafu kaanza kuwaza vinginevyo, kaanza kujitesa. Why that? Kwa nini nyewe watu mnafanya hivi? Toka na hiyo tu, baki nayo. Waebrania 13 mstari wa 5 na 6. Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Alafu nani amesema? Nani amesema? Ni Mungu amesema. Hapo sio mchungaji anasema, ni yeye mwenyewe amesema. Aya, amesemaje? Angalia maneno ya Mungu hayo. Uondoke nayo. Uwe na wakana nayo. Aya, amesemaje mwenyewe?
Sitakupungukia kabisa.
Tusome kama watu wenye ili wale ambao wana Biblia wasikie vizuri. Biblia imesemaje kwa sauti?
Sitakupungukia kabisa.
Alafu
wala sitakuacha kabisa.
Sitakupungukia kabisa. My good God. Wala sitakuacha kabisa. Maana yuko na mimi. Hajawahi kunipungukia. Alafu ananipa kile anachokihitaji. Sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Haya, upande wako mtu wa Mungu. Endelea kusoma hapo kwa sauti. Upande wako kwa sauti kubwa. Huo ndio upande wako. Hata tuthubutu kusema. Kwa sauti.
Bwana ndiye anisaidiaye.
Sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Hey! Weka mkono wako mmoja juu. Si hayo maono ulionayo, hiyo picha ulionayo ndani, hata kama uko kwenye changamoto, lakini unakumbuka kuna siku niliwahi kutamkia kitu, kuna kitu leo ukisoma kwa Biblia ukapata wakanacho. Nipo hapa kusema kwamba Bwana ndiye akusaidiaye. Una haja kuogopa. Hem, sema kwa sauti, Bwana ndiye anisaidiaye.
Bwana ndiye anisaidiaye.
Kuanzia nyuma sema, Bwana ndiye anisaidiaye.
Bwana ndiye anisaidiaye.
Katikati ya mazingira magumu, sitaacha kuangalia na kutazama yale maono yaliyotoka mbinguni kwa ajili yangu. Sitaacha kuyaona, nitayatazama hayo kwa jina la Yesu. Sitaishia njiani, sitakata tamaa, sitavunjika moyo, nitaangalia hapo.
Kwa jina la Yesu. Maana yeye amesema hatanipungukia kabisa, hataniacha kabisa. Nami nathubutu kusema, sema nathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa. Hey. Na mama. Njooni mjavyo, jisukumeni, jileteni mjavyo, jikusanyeni. Lakini Bwana ndiye anisaidiaye. Hey, mjikusanye mfanyavyo. Lakini Bwana ndiye anisaidiaye. Mwabudu Bwana kwa maana kinywa chako aisee. Oh, mwinulie Bwana mikono yako miwili juu, mwabudu. Fanyeni mfanyavyo, lakini Bwana ndiye anisaidiaye. Vitokee kaskazini, vitokee kusini, vitokee mashariki, vitokee magharibi, lakini Bwana ndiye anisaidiaye. Watu wasilale usiku, wakeshe makaburini, wakeshe kwa waganga, wakeshe kwa wachawi, lakini Bwana ndiye anisaidiaye.